Asante, niko katika eneo la Kilome, eneo bunge la Kilome, kaunti ya Makueni, ambapo nataka kumfuatilia jinsi anavyofanya kazi yake Cornelius Kimbui, ambaye ni mwandishi wa habari anayetumia simu, niweze kukuonyesha jinsi kifaa simu kilivyobadilisha maisha ya waandishi wa habari na tasnia nzima hii ya waandishi wa habari, kwa sababu yeye huitumia simu nyakati nyingi kuweka habari zake kwenye mitandao. Kuja pamoja nami. Simu ya mkononi au rununu imeendelea kujipatia umaarufu mkubwa miongoni mwa waandishi wa habari, huku waandishi wa habari wakitumia kifaa hiki kujuza ulimwengu kinachotokea popote walipo kwa njia ya haraka.
Simu imesaidia pakubwa sana.
Mmoja wa waandishi wa habari wanaotumia kifaa hiki ni Cornelius Kimbui.
Sababu nikipata kisa mahali fulani, napiga picha, mara hiyo watu wanasoma kwa njia ya kimtandao. Kwa hiyo inafikia watu wengi sana, alafu natumia watu wengi hata ambao wako nje ya Kenya. Nawapasha habari kwamba Ukambani kuna habari fulani imetokea ama kuna kisa fulani kimetokea. Kwa hiyo simu imesaidia pakubwa sana katika uandishi wa siku za usoni. Itafikia kiwango kila mwanahabari awe na simu, sababu hata kila kampuni itakuwa inatarajia matangazo ama habari za kutoka mashinani, kutoka waandishi wao kwa njia ya haraka sana. Sababu ukitumia njia ya kitambo, kutumia kompyuta, lazima utumie data kutuma habari. Lakini kwa sasa, kwa njia ya upesi, unatumia simu, wakubwa wako wa studio wanapata hiyo habari mara moja. Kwa hiyo katika siku za usoni, simu itahitajika pakubwa sana. Hata wale ambao wako masomoni kusomea uandishi wa habari, lazima wafunzwe ama wajifunze jinsi ya kutumia simu, sababu itasaidia pakubwa sana. Hata nchi za ng'ambo, wanahabari wanatumia simu kwa njia ya kurusha matangazo.
Anasema siku za usoni waandishi wa habari hawatakuwa na budi ila kukikumbatia kifaa hiki na kukitumia, kwani hapo ndipo ulimwengu unapoelekea.